Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ameitaka serikali kuharakisha mchakato wa uwekezaji wa bandari, akisema swala hilo ni limo ndani ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020, ambapo pia amewataka wana CCM kwamba kutokubali kuyumbishwa ama kubabaishwa na swala zima hili la uwekezaji wa bandari. Katibu mkuu Chongolo ametoa kauli hiyo leo jijini Mbeya katika uwanja wa CCM Nzovwe wakati akizungumza na wananchi kutoka kwenye mikoa ya Nyanda za Juu Kusini.
Tuagize serikali wachakate haraka sasa kwenda kwenye mkataba wa uendeshaji wa bandari, kwa sababu uwekezaji wa bandari Chama cha Mapinduzi kinaenda kwa sababu tunajua tija yake. CCM oye! CCM oye! Serikali ianze kwa haraka kwenda hatua ya pili. Haya maneno, kazi ya maneno na siasa ni ya kwetu sisi tulioomba kura tukakubaliwa, tukapewa ridhaa ya kuongoza nchi. Wao watende kuleta matokeo na sio vinginevyo. Wasihangaike kujibu, tutajibu sisi kwa sababu sisi ndio tuliopewa dhamana. Sisi tutakusanya maoni ya wananchi, sisi tutayachakata, sisi tutayaona yana tija, tutayaongezea na kuyapeleka huko ili wao wayatekeleze na kuyaingiza na sio vinginevyo.
Dr. Samia Suluhu Hassan anayo nia njema nasi, na tusikubaliane na wale watu wanaotaka kumvuta shati nyuma ili tusisonge mbele. Hapa nimepewa dakika chache za kuzungumza kwa niaba ya wenzangu. Watanzania wenzangu, niwaombe sana kwenye mambo haya, tunapokuwa tukisikiliza mawazo ya watu mbalimbali, na sisi tujifunze. Nchi yetu hii sio kisiwa, tuko kati ya nchi nyingine, na sisi pia tuna fursa mbalimbali, na ziko ambazo tunazikosa. Tutafute namna ya kuzipata fursa nyingi zaidi. Tusimkatishe tamaa Mheshimiwa Rais anavyozitafuta hizo fursa sehemu mbalimbali.
Ibara ya 22 inasema unaweza kurekebishwa. Sasa umilele uko wapi? Lakini mwisho nataka kuambia, kama unayo mawazo na mkataba ule umeusoma huko kwenye mtandao na ungependa kutoa mawazo ya kuboresha, Chama cha Mapinduzi katika kikao chake cha Dodoma tulisema tuwasikilize wananchi. Lakini ukisikiliza wananchi unachuja kati ya pumba na mchele. Kusikiliza tunawasikiliza wote, lakini mawazo tunayoona yana msingi tutayachukua, yale ambayo hayana msingi